Walisema broad based itaisha 2027 na mkataba wetu 2027. Tunasema bado kuna nafasi ya ODM kuongea na vyama vingine huko ya kwenda 2027 general election, lakini baba alituacha kwa broad based government. Hapo ndio hatutoki kwanza. Hiyo ndio kweli wa Mungu. Na vile Majimaji amesema kuna decisions zile baba alikuwa na make na wengine wafurahii. Alikuja na handshake, akakuwa na nusu mkate ya Kibaki, amekuja juzi na Ruto, wengine wanakataa. Lakini kwa hii serikali ya Ruto tumepata ministers watano, tena viti kubwa, na akatusikia baba kama mfalme, na wengine wakaenda huko, tukienda AU wakatuchekelea. Tuko nao next year, tutawachekelea sisi next year, tuko na wao umundu humundu, si ndio? Vile walitucheka tutawacheka, si ndio? Mimi nimeshaamua kama ni kusimama nitasimama, na si kama tutaunga Ruto mkono kama ODM hapa Nairobi wataachilia hiyo, lazima wataachilia. Na mimi si mnyonge, si mnanijua mimi si muoga. Kwa hivyo itakuwa mundu humundu, Sakaja kuja na UDA na Aladwa kuja na ODM, alafu tupambanie wapi? Na watu wa DCP, si ndio? Mtawanyorosha ama sitawanyorosha? Majimaji, acha ni wa asante. Haya, asante. Haya, ODM, ODM, ODM.
Tuko tayari. Asante baba.
Wacha niongene wangapi ODM hapa. Weka Happy New Year. Happy New Year. Mimi kwanza nataka kushukuru God sana na kushukuru Rose Okuta. In fact tumekuwa mahali akisengenywa, but niwaambie anitafute na kikombe ya chai, mimi ni mara nimpatie story. Hiyo si ya kila mtu. Kwa hivyo nataka kusema asante. Last year vile mmesema Maureen Arua na Gwex walinialika pale pale ile mnaona ile sinema pale. Tulipigwa proper. Nakumbuka mimi nilitorokea huku nikachukua taxi nilisimamia Nyayo Stadium. Lakini leo naona kuna celebration poa kwa mambo ya baba. Mimi nataka kushukuru sana chama yetu ya ODM. Tulikuwa juzi na Oburu na Oparanya, leo tumekuwa na mama ametoa speech kubwa sana, na mimi pia nimetoa speech kule. Tumekuwa na Sifuna, tumeongea na viongozi wote. Tumesema kama kuna magombano tugombanie ndani ya nyumba, si kwa mikutano ovyo ovyo huko nje. Iwe ni nani anaongea, iwe ni kiongozi gani, tuende kwa nyumba tuongee mambo yetu. Na Majimaji bila amesema ni kweli, hakuna kitu ambaye tutaongea ama tutajinyoa ukiwa na mtu mwingine, utajinyoa ukiwa peke yako. ODM mwaka ujao ambaye 2027 tunaenda kwa election, na election yetu tumeshakubaliana chama kwanza hapa Nairobi ndio mahali mimi naongoza. Tutaweka candidates kwa 85 wards, tutaweka candidates kwa 85 wards, tutaweka candidates kwa zile 17 constituencies zote. Tutaweka kiti ya governor, kiti ya senator, kiti ya women rep, zote tutaweka. Kama una nguo yetu ya ODM, wewe vaa yako. Kama wewe ni UDA, vaa yako. Kama wewe ni DCP, vaa yako. Kama wewe ni ODM, vaa yako. Wamama msiogope kusimama. Leo nimeona Rose ametoka, amewapatia changamoto la sia. Sasa hiyo joto tuende nayo. Chama yetu hapa Nairobi hatutaki ukabila. Ukisikia mtu anaongea mambo ukabila hapa Nairobi, huyo mtu ashindwe. Nairobi ni kabila zote, na tutasukumana tuone ya kwamba Nairobi tumesikizana. Hata vile walisema broad based itaisha 2027 na mkataba wetu 2027, tunasema bado kuna nafasi ya ODM kuongea na vyama vingine huko ya kwenda 2027 general election, lakini baba alituacha kwa broad based government. Hapo ndio hatutoki kwanza. Hiyo ndio kweli wa Mungu. Na vile Majimaji amesema kuna decisions zile baba alikuwa na make na wengine wafurahii. Alikuja na handshake, akakuwa na nusu mkate ya Kibaki, amekuja juzi na Ruto, wengine wanakataa. Lakini kwa hii serikali ya Ruto tumepata ministers watano, Tena viti kubwa, na akatusikia baba kama mfalme, na wengine wakaenda huko, tukienda AU wakatuchekelea. Tuko nao next year, tutawachekelea hata sisi next year, tuko na wao umundu humundu, si ndio? Vile walitucheka tutawacheka, si ndio? Na kuambia Mswahili anasema tenda mema, usitukane mtu na kesho utamhitaji. Hata juzi umeona ameingilia Maworia akisema Maworia ndio anauza sijui nini huko USA. Mambo ya USA na Kenya inaingilia wapi? Waoria wanafanya biashara zao, si ndio? Watu wachofanya biashara, watu wanafaa kuinua uchumi ya Kenya. Kwa hivyo hiyo issue ya kunema majina za watu sio mzuri. So sisi tunataka hapa Nairobi tushikane, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindi, sisi ni Wakenya. Ya pili, Rosina Machaledi, wale mko hapa, tuendelee kufanya kazi ya chama. Lazima tuimarishe chama. So kutoka next week tuko na Mzoimba na wale wengine, tutakuwa na mkutano yetu ya Nairobi. Baada hiyo tutakuwa pia na sherehe kama hii ya kuenzi baba kwa birthday ya Nairobi. Leo nimeona Kilifi na watu wa Mombasa wamefanya yao, na nyinyi mmetuanzishia hapa Nairobi mkiwa na kina Malaki, na wapongeza sana hiyo komiti, mmefanya kazi poa na muendelee, na msiombe ruhusa mtu wote. Mimi ndio chairman, msiombe mtu ruhusa siku zote. Na nikiwa chairman muna haki ya kufanya kazi. ODM oye! ODM oye! Najua nimeambia chama kuna pending elections ni lazima zifanywe, ndio sasa tushike mstari ya kwenda mbele. So mtu asikuja kuambia mtu hapa ati hakuna elections. Tumebaki na tuna pending election za Nairobi County na constituency kama tatu, zikimalizwa tu hivi tunaenda kwa county election tumalize, ndio tuende kwa National Delegate Conference. Nimekuwa na Winnie Odinga amesema nikifika hapa niwasalamie. Mmepokea?
Kabisa.
Mama Ida Odinga Canon amesema niwasalamie. Mmepokea?
Tumepokea.
Nimemwambia mniwachilie nikakate keki ya watu wetu wa Nairobi kwa birthday ya 81 ya baba. Wangapi wanapenda baba hapa? Mnapenda baba? Ya mwisho hapa Nairobi, tusidanganyane na muda sikuja kutuambia ati anatupenda. Kila mtu na baba yake. Kama uko kwa UDA, uko kwa UDA, utapenda tu watu wa UDA. Mimi ni ODM, nitapenda tu watu wa ODM. Tusidanganyane. Mimi 2027 nasimama kiti ya governor kaunti ya Nairobi
Wapi makofi ya Mheshimiwa Aladwa?
kwa chama ya ODM. Chama ni ODM. Chama ni ODM. Sisi tutasimama, yule anataka kusimama kwa UDA tukutane kwa debe. Na mnanijua, si mnanijua? Mimi nimepigania baba na mimi nimesema yule alikuwa anangoja atapewa mkono na chama, atapewa mkono na baba. Hiyo ngo hakuna. Watu wakutane kwa debe. Hata election Nairobi nimesema tukutane kwa nini? Kwa debe. Ndio ifanye nini? Iamue. Ndio heshima ifanye nini? Ikue. Wangapi mtaniunga mkono hapa? So watu wasifikirie ati mimi narudi nyuma. Mimi nimeshaamua kama ni kusimama nitasimama, lakini kama tutaunga Ruto mkono kama ODM hapa Nairobi wataachilia. Hiyo lazima wataachilia. Na mimi si mnyonge, si mnanijua? Mimi si muoga. Kwa hivyo itakuwa mundu humundu. Sakaja kuja na UDA na Aladwa kuja na ODM. Alafu tupambanie wapi? Na watu wa DCP, si ndio? Mtawanyorosha ama sitawanyorosha? Kwa hivyo kama ODM this year tuanze kujipanga. Mtu asiseme hapa ati ODM walikuwa na mkataba na baba, ati baba alisema, sijui aliniambia nikiwa wapi. Hakuna mtu baba aliambia kitu. Kila mtu ni watu kwa mtu wa baba. Mimi ni Mluhya, natoka Western. Kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna Wakalenjin, kuna Maoria, kuna kila kabila. Sisi wote tuko kwa ODM. Sisi tuko kwa O. So Maji Maji, nataka kukushukuru. Kila mara nikisikia redio yako ile ya Ghetto Radio, nasikia Aladwa governor. Aladwa, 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 Aladwa. Kwa hivyo sasa Gari imeondoka, iondoke ama isiondoke? Niakishe ama nisakishe? Nisukume ama nisukume? ODM! ODM! Jowi! Baba Jowi! Baba Jowi! Baba Jowi! Baba Jowi! Asanteni.
Worship kidogo, worship kidogo kidogo, alafu tumalize.